Waalaikum salaam, mambo vipi?
Wema, mambo mazuri.
Alhamdulillah. Kheri kabisa.
Bana, saa chache ama siku moja imesalia kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Mzizima. Kwako hamu iko namna gani kushuhudia mchezo huu miongoni mwa mikubwa Tanzania?
Bwana, hamu ni kubwa sana kwa sababu ya ukubwa wa mchezo. Ukiacha mchezo wa Simba na Yanga, basi kinachofuata ni dabi ya Mzizima kwa maana ya Simba na Azam, au dabi nyingine ya Kariakoo kwa maana ya Yanga na Azam. Ya, kwa sababu ya ukubwa wa hizi klabu zote mbili. Yes, Azam wamesogea kwenye powerhouse wa mpira wa Tanzania. Ukiacha Simba na Yanga ambao ni powerhouse wa muda mrefu, na Azam pia wamejipambanua katika lile eneo. Kwa hiyo kuelekea katika hii mechi unaona kabisa kwamba kila upande una equal chance ya kufanya vizuri. Tofauti na mechi nyingine, kuna mechi inaingia timu zinaingia uwanjani afu unaona kabisa kwamba mwenye percentage kubwa kushinda ni huyu. Yes, kwa hiyo hizi zinaingia kama timu zote mbili favorite. Hakuna underdog, hakuna powerhouse. Au, yes, lakini kwa hiki ambacho tunakiona, kitu kingine ambacho kinachagiza ni kuchezwa na Ngwanda. Sijaona, kwa maana kwamba ni nje kabisa ya maeneo yenu ambayo mmeyazoea, mnakuja kukutana huko. Nakumbuka last time ilikuwa ni misimu miwili iliyopita, walikutana Songea uwanja wa Majimaji na Simba kashinda. Ilikuwa ni Simba ya Louis Miquissone kama nakumbuka ya. Kwa hiyo hii inachagiza kitu kingine kuwa na ugumu wa huu mchezo, na matokeo ya hivi karibuni hizi timu zimekuwa zikifungana. Simba anashinda, Azam anashinda, lakini hapo katikati walienda suluhu, sare baadhi ya michezo kadhaa. Kwa hiyo ukiangalia balance ya matokeo, ukiangalia performance ya timu na venue ambao wanacheza, unaona huu mchezo ni mkubwa sana. Kwa hiyo ile pressure inakuwa kubwa kwa mashabiki kuelekea katika huu mchezo.
Najaribu kutazama mchezo ukilinganisha na mechi ambazo zimechezwa kwenye mechi za ligi ambazo Simba na Azam wamekutana msimu huu. Azam anasalia kwa juu kwa sababu kwenye mechi mbili ameshinda moja na ametoka sare kwenye mchezo mmoja. Pengine mechi hizo mbili zinaweza zikawa na taswira kiasi fulani kuelekea kwenye mchezo huu.
Ya, kwa namna moja au nyingine inatosha kuwapa Azam confidence kuelekea katika mechi. Lakini hiyo ni upande mmoja wa shilingi. Upande mwingine ni mechi nyingine mpya, kwa sababu mara kadhaa tu Azam ameshafungwa na Simba. Ukirejea misimu miwili mitatu nyuma hapa ilikuwa Azam ananyanyaswa sana na Simba, lakini sasa hivi imebadilika kidogo, Azam amekuwa akifanya vizuri. So kwenye hii mechi ni kurasa nyingine, ni mechi ambayo inakuja kutoa sura nyingine, kwa maana anayeshinda hapa analisogelea taji. Kwa hiyo sifikirii kama watazingatia sana hayo matokeo ya nyuma. Of course kwa namna moja au nyingine ni miongoni mwa criteria ambazo technical bench ya Azam watatumia kuelekea katika mechi. Katika points zetu 100 ambazo tuko nazo kuelekea hii mechi, basi kuna pointi mojawapo inasema tunawafungaga sana hawa miaka hivi karibuni, au huwa hawatufungi kwenye miaka hivi karibuni. Hiyo ni points ambayo wanaweza kaitumia, lakini overall unaona bado ni mchezo mwingine tofauti. Ni Simba ambaye amejeruhiwa kwenye NBC Premier League. Mazingira ni magumu ya kuchukua ubingwa msimu huu. Kwenye Champions League ameshia kwenye quarter final, sehemu ambayo tunaweza kucount kuwa ni failure kwake kwa sababu ni hatua ambayo amezoea kufika. Yes, lakini sehemu pekee ambayo imebakia kwake yeye kumaliza ubingwa walau na cup ni kwenye SFC ambako nako Azam yupo naye. Umeona? Kwa hiyo wakati unafikiria kuhusu positive sides za Simba kwenye mechi, unafikiria pia na kuhusu Azam kwamba hizo points ndio points ambazo naye Azam yuko nazo kuelekea kwenye mechi. Kwa hiyo ni mchezo mwingine mpya, ni mchezo ambao una taswira tofauti na unakusogeza karibu na ubingwa. Kwa hiyo tutarajie tu kuona sura tofauti kuliko hizo confidence ambazo, kuliko hayo matokeo ambayo yalikuwa huko nyuma.
Ni karibu mchezo wa nne, mechi tatu zilizopita ambazo ametukutana kwenye knockout stage, Azam amekuwa na wakati mgumu sana anapokutana na Simba kwenye mechi hizi za mtoano. Ni ukubwa wa mechi, ugumu wa Simba au Azam bado anakuwa na changamoto kwenye kuamua mechi hizi za mtoano?
Nafikiri Simba na Azam zote ni timu kubwa, lakini Simba wako ahead kwa ukubwa, sio? Kuna level nyingine hizi klabu zimewahi kupita kufika katika hatua ya mafanikio. Maanangu nini? Simba mara kadhaa huko nyuma, kabla hata Azam kuja ligi kuu, huko nyuma walishapita hizi challenge mpaka kufika ubingwa wakachukua. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata kuandaa wachezaji kisaikolojia, kwamba yani viongozi wa Simba wanajua namna ya kuiandaa timu kufika kule. Inawezekana ikawa sio viongozi ambao wako sasa hivi, lakini wale wa nje Ambao still ni friends ambao wanaweza kusaidia hawa ambao wako ndani, kwamba tunaiandaje timu kufika huko, sio? Lakini tukienda kwenye kesi ya maturity ya wachezaji, Azam ni timu ambayo ina wachezaji wengi wenye potential, lakini tunafahamu kwamba ni timu ambayo ina accumulation ya wachezaji wengi wa academy, sio? Simba wana wachezaji wengi mapro, wamekuja wamesha succeed huko walikotoka, wamekuja hapa wenyewe kidogo wana test tofauti kucheza hizi mechi za knockout. Simba Champions League wamefika hadi quarter final. Kufika quarter final Champions League na Confederation, unapita hizi stage za playoff, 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 unacheza na mpinzani, mpinzani, group stage, quarter final. Maana yake kuna stage tu wanashindwa, lakini kuna stages za awali, stage ambazo tunazicount kwamba ni dhaifu, anapita. Azam hajafanikiwa bado kufika hatua ya group stage mpaka leo, sio? Kwa hiyo kuna utofauti kidogo kwa Simba wako ahead kwenye hiyo kuliko Azam, but haimaanishi kwamba Azam hawezi kufanya kitu. Hapana, ndio maana nikakwambia hii ni taswira nyingine tofauti, hii ni mechi nyingine tofauti ya, kwa sababu Azam ameshawahi kumfunga Simba mara kadhaa kwenye aina hizi za mechi. Utakumbuka kwenye fainali za Mapinduzi ambazo zinafanyika Zanzibar, mara kadhaa Azam ameshafanya vizuri dhidi ya Simba katika michezo ya play ya mtoano hapo katikati ama kufika katika hatua ya fainali. Kwa hiyo ni Azam ambayo wana experience ya kutosha. Msimu uliopita wote walimaliza kwenye semi finals, walitolewa Simba na Young Africans na Azam na Coastal Union Mangush. Kwa hiyo ni kitu kingine tofauti ambacho tunaweza kwenda kukishuhudia. Una maswali magumu sana.
Pengine kwa namna ambavyo mechi zilizopita Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mechi iliyopita walifanya rotation ya kikosi, na nafikiri wengi wakiamini kwamba pamoja na sababu nyingine, lakini ni kuangalia pia kwenye mchezo huu. Azam wao wana muda kidogo hawajacheza mechi ya ligi, kwa maana mechi ya kimashindano, licha ya kwamba wamecheza mechi za kirafiki. Nani anapata advantage katika hizi situation mbili?
Wote wana advantage. Advantage ya Azam ni kupumzika muda mrefu. Of course sio muda mrefu hivyo, lakini advantage ya Simba ni kufanya rotation ya kikosi chake. Kuna wachezaji wamepumzisha na wametoka kwenye intensity matches nyingi. Walicheza na Ihefu, mechi ambayo ilikuwa na intensity kubwa, wakacheza dabi ya Kariakoo na Yanga, wakacheza na Wydad double header, wamecheza hapa, wamecheza na Casablanca, sio? Wamerejea wanacheza na Namungo, mechi ambayo ilikuwa wangeshinda ingewawekea asilimia fulani ya kuendelea kusogelea ubingwa, lakini baada ya kufungwa, nafikiri hata kauli ya Ahmed Ally tumeiona, ya tumeisikia. So kwa maana ya kufanya rotation hapo, it means kwamba wachezaji wamepumzika, wamevuta pumzi. Wachezaji wao wengi ambao ni key players, wachezaji muhimu, wachezaji funguo kwenye timu yao walipumzisha katika mchezo dhidi ya Namungo, ndio tunatarajia kuwaona hapa akina Baleke, of course Baleke alicheza, Henock Inonga akucheza, Clatous Chama akucheza kwenye mechi, Kibu Dennis Prosper ambaye ni mchezaji favorite sasa hivi kwa kocha akupata nafasi, Mzamiru Yasin akucheza, yes. Kapama alikuwepo pale na Erasto, Mzamiru akuwepo na Kanute, mafullback hawakuwepo. Kwa hiyo ni advantage ambayo wameitengeneza kupumzisha wachezaji, kuvuta nishati nyingine mpya kuelekea katika hii mechi. So wakati unafikiria positive side ya Azam kwamba wamepumzika, na Simba nao at least hapa wamepumzika. Kwa hiyo ni kitu kingine. Alafu watu wote wamejiandaa vizuri, watu wamesha frame hii mechi.
Unaiona mechi ikienda kwenye hatua ya mikwaju ya penalti?
Inawezekana possibly kwa 50% inaweza kaenda kwenye penalty, 50% ikabaki hapo kwa sababu ya uclose wa ubora wa vikosi vyote viwili. Inawezekana ikaenda pia kwenye extra time, ikaenda kwenye changamoto kwa sababu kuna extra time. Ikaenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Changamoto ya mikwaju ya penalty it's obvious, hainaga mwenyewe. Yeyote anaweza kufanya chochote.
Kwa namna ambavyo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mchezo uliopita ambao walicheza dhidi ya Wydad walitolewa kwenye changamoto ya mikwaju ya penalti. Hapana shaka inaweza ikawa sehemu ya darasa la kwanza kuelekea kwenye hatua ya mtoano kama hii.
Inawezekana, lakini sio mara ya kwanza. Simba alitolewa tena msimu uliopita na Orlando South Africa. Kwa hiyo ni siku hiyo tu mmepata bahati vipi? Kwa sababu penalti nazo ndani yake zina bahati. Mmepata bahati kiasi gani? Kwa sababu ubora Chama anakosa penalti na anafungaga, sio? Na Shomari Kapombe, yes. Shomari amekosa penalti lakini anafungaga, alifunga game yenye pressure kubwa dhidi ya Orlando. Kwa hiyo inatokea sometimes hamkuamka vizuri that day, lakini pia hamkuwa na bahati hiyo siku mkapoteza. So penalty hainaga hizo. Yani penalty hapa hata kama Simba angekuwa anacheza na Mashujaa au anacheza na Waueni FC ya kwetu Kilwa, wangekuwa wanacheza hapo, still mazingira yangekuwa yako hivyo hivyo.
Yeah.
Kwa jinsi sasa ulivyotazama kwenye bato la uwanjani sasa kwenye zile first 11 za vikosi vyote viwili, unaishuhudia kama mechi ama unafikiria kama mechi ambayo itakuwa na bato kwenye eneo gani zaidi?
Mara nyingi mechi zinakuwaga na battle kwanza kwenye midfield. It's obvious kwa sababu ndio eneo ambalo asilimia kubwa huwaga linahusika katika utengenezaji wa magoli, utengenezaji wa nafasi na kadhalika. Kwa hiyo kwenye safu ya kiungo kutakuwa na ushindani wa hali ya juu. Sipati picha Sospeter Bajana katika safu ya midfield, sijui kama Kenneth Muguna atakuwepo, either Abdul Sop, inategemea kama hatokaa pembeni akaingia ndani. Ndo quality ambazo unaziona upande wa Simba, pia wana quality nyingi, wachezaji wengi bora, anafanya vizuri Mzamiru Yassin. Kwa hiyo eneo la midfield itakuwa na ushindani wa hali ya juu, lakini kutakuwa na ushindani. Mimi waga napendaga stories kwenye game. Napenda story ya huyu na huyu, iliweko kitu fulani somewhere iliweko kutokea.
Somewhere.
Kesi ya Henock Inonga na Fisto kwenye dabi ya Kariakoo ni story ambayo ilianza tangu Kinshasa, kwenye Kinshasa dabi DCMP na Vita Club.
Kama yeye sasa.
Ya, wamekuja kukutana hapa tena, battle imeendelea. Tuliona pia kwenye mechi ya Wydad Jean Toria Baleke na Arsene Zola Kiaku na wachezaji ambao wameishi pamoja, walianza kuwa wapinzani wakati Baleke yuko JS de Kinshasa dhidi ya TP Mazembe, lakini mpaka wakati ambao wakaja kuwa pamoja kipindi ambacho wote ni Mazembe, na mpaka wakati huu ambao wameseparate, Baleke yuko Simba, yule yuko Wydad. Walivyokutana kulikuwa kuna battle yao. Kuna battle nyingine hapa pengine kama wachezaji watapata nafasi, kwa sababu sio regular starter sana kwenye kikosi cha kwanza. Malikou Ndoye mlinzi wa Azam FC dhidi ya Pape Ousmane Sakho, ambao wote wawili ni wa Senegal na ni wa Senegal ambao wametokea kwenye timu moja ya Teungueth, timu ambayo iliwa introduce zaidi kwenye football ya Senegal, timu ambayo iliwapa exposure wakaonekana mpaka leo hii wako hapa. Performance nzuri msimu ule takriban misimu mitatu iliyopita wakiwa na Teungueth wanacheza Champions League group stage, wanacheza na Club Zamalek, wanafunga Sakho anafunga bao Zamalek. Performance nzuri that season. Wachezaji wengi wanaondoka, akina Jibril Sow alienda Raja Casablanca, Pape Sakho akaenda Simba, lakini pia kuna Malikou Ndoye na ingawaje alichelewa kwa msimu mmoja akaenda sasa hivi yuko Azam FC. Kwa hiyo wanakutana ndugu moja ambao walikuwa ndugu back in the days, leo hii wanakutana katika mazingira ya upinzani. Kama watakuwepo, hiyo ni miongoni mwa stories ambazo zipo. Story nyingine ni exclusive ambazo tunaweza tukazipata katika matangazo, sio lazima kuziweka hapa, lakini kuna story nyingi sana kwenye hiyo mechi.
Vita ile ile ya muuaji Prince Mpumelelo Dube tunaweza tukaishuhudia pia.
Ya Dube naye ana wasifu mzuri, lakini ana bahati nzuri na Simba. Last time aliwafunga goli pale la mapema sana, mpira mpigwa kwenye njia, Dube kakutana naye akaweka goli la mapema.
Ikapita.
Lakini wakati unafikiria kuhusu Dube, nafikiri ukiangalia upande wa pili kuna Jean Baleke. Baleke ambaye Baleke anafunga sana. Sawa? Anafunga sana. Imemsawili ligi ya Tanzania. Ana magoli 4. Sio? Anayeongoza na goli sio ni 7 sio 8, Andrew Mchimba. I think 7. Baleke mimi ni mwanangu sana.
Mwanao sana. Unamtakia kila la heri.
Hapana, sijasema hivyo. Lakini naamini kutakuwa na thrillers, yani magoli mengi kwenye mechi. Kutakuwa na magoli mengi, kutakuwa na magoli mengi. Labda magoli kuanzia 4 tutayapata kwenye mechi.
Ndani ya dakika zile za mchezo, tuachilia mbali na mikojo pia.
Ya, inawezekana ikawa 2-2. Ya, lakini kuanzia magoli 4 tunaweza tukayapata kwenye mechi.
Basi shukrani sana.
Shukrani, jazakallahu khairi. Haya.